Licha ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuongeza muda wa ulipaji kodi ya majengo kutoka Juni 30 hadi Julai 15 mwaka huu, baadhi ya wananchi wameshindwa kukamilisha zoezi hilo kwa madai kuwa muda ulioongezwa umekuwa mfupi. Beatrice Eriki anaripoti.
Channel 10 imetembelea kituo cha ulipaji ofisi za TRA Kimara na kukuta msururu wa watu uliofika kwa ajili ya kulipia kodi hiyo, huku wakilalamikia pia utaratibu wa namna ya kuingia katika ofisi, ikiwemo kuandikishwa kwa ajili ya kupatiwa namba, hatua ambayo wamedai inawachelewesha kutokana na kasi ndogo ya mwandikishaji husika.
Kila mmoja ana lengo la kuweza kuja kulipia, tofauti na miaka iliyopita, kwa sababu miaka iliyopita Watanzania ilikuwa hatuna mwamko kuweza kulipa kodi, kwa sababu pesa zetu zilikuwa hatujui wapi zinakwenda.
Basi muda uongezwe, kwa sababu kuna watu wengine tuko kwenye maeneo ya kazi, huku kwenye ajira kwenyewe kuna furukuto, mzee anataka kutoka kwenye kazi. Tunahitaji tupate muda, kwa sababu leo weekend Jumamosi tumepata muda tu kuja hapa. Sasa huu utaratibu kuwa atamtuma mtu, hilo nalo halina mashiko, kwa sababu kuna utaratibu wa kusaini document ndani huko.
Muda uongezwe wa kulipia haya mapango. Kwa sababu gani? Muda ni mfupi na watu tuko wengi hapa, ni jiji, umeona?
Katika ofisi ya serikali ya mtaa Kimara Stopover, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Margaret Mugwabuso ameiambia Channel 10 kuwa zoezi hilo limeonyesha mafanikio ambapo takriban wakazi 1000 wamejitokeza kulipa kodi hiyo, huku wale wasiokuwa na namba za nyumba wakijitokeza kufuatilia kwa hiari yao wenyewe.
Tumehamasisha sana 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 na wananchi wamefahamu hili suala kwamba wanatakiwa kulipia kodi za majengo, na kila mara, kila siku, kila muda wowote wananchi wamekuwa wakifika hapa kwenye ofisi yetu ya serikali ya mtaa wa Stopover kuchukua demand zao na kwenda kulipia TRA.
Wakati huo huo, amezungumzia zoezi la upimaji wa ardhi kwa ajili ya urasimishaji wa makazi kwa wakazi wa kata hiyo ambalo inatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Tunahitaji wananchi wote wafahamu hili swala la upimaji wa ardhi ili wananchi, kila mtu apate haki yake ya ardhi na mipango miji, kwa sababu jinsi wananchi wanavyoishi kuna sehemu ambako hakuna barabara. Kwa hiyo hii mipango miji ambayo itakuwepo, wanaelewesha nani haya makampuni wataelewesha kila mwananchi, wanampimia, lazima kila mwananchi awe na barabara.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eriki, Channel 10.